Chebe.
Ah. Mwananchi. Ye bwana wewe.
Baba, vipi huo ndio usafi wenyewe au?
Eh bwana wewe, usafi wa mazingira bwana.
Baba, usafi ndio na nguo hizo faizi?
Eh?
Usafi na suti.
Ah, eh. Hapa mimi mbona nitakosa kazini hizi?
Sasa ndugu yangu, joto lote hili unapiga usafi na suti, alafu pia na panga.
Yaani hapo unaponiona sawa? Nataka niende hapo mtoni hapo madimbani kulima na bustani. Hizi miti ngoza kazini za kufanyia kazi za nyumbani nyumbani nini?
Kwa hiyo za kazini. Kweli bwana uko vizuri.
Sinataka kugombea nani udiwani?
Udiwani katika kata yenu.
Sasa diwani lazima uwe msafi.
Kata yenyewe ile eleweki.
Ah, hata kama ieleweki.
Kata yenyewe mabonde mabonde utaweza kufukia mabonde.
Ah, kwanza mimi ndiye anza. Mimi kampeni tunaanza kuzungumza tu masuala ya mpira.
Oh. Na corona hii. Sasa mpira na corona inakuwaje sasa?
Ah, nauliza tu wache kwa sababu ni
Sababu mpira na corona mpira hamna.
hivi katika kwa mtazamo wako wewe sawa. Simba na Yanga wapi mashabiki wake wapo wengi?
Yanga. Yanga.
Unaleta uchama.
Hamna chao cha chama cha ungunguta.
Toka wewe. Yaani labda wewe Nampi.
Hapo kwa chama la ungunguta. Safi? Naona unainama inama kweli.
Eh?
Unainama inama eh.
Eh, kazi hiyo. Usafi.
Kwa hiyo huku ndo naniliu. Endelea na kazi yako manake. Naona matembele matembele na nini?
Piga. Hapo ni huyu tembele ili hapa hii. Wakija wageni nini unapiga utembele.
Ila baba sema unaona wadudu wadudu.
Alafu eti
Wadudu wadudu wanakuinda winda.
wadudu. Kwa hiyo wadudu ambao wapo tu huku nyuma. Au wadudu wa dume hao.
Wadudu hao. Endelea na kausafi manake naona uko bize kweli. Kauchebe.
Hivi? Kwa nini Tanzania hapa hamna rais wa mwanamke?
Basi mwanamke. Sasa unajua ukishaolewa tayari utakuwa unamilikiwa na bwana wako, kwa hiyo utakuwa rahisi ukiwa mwanamke atakuwa huwezi kutoka nje. Atasikia au ukienda huko utakutana na nini?
Ah, hii kwa eh?
Ndio hivyo. Kwa rahisi mwanamke unajua atakosa uhuru.
Anachepuka.
Atachepuka.
Wanaume tunachepuka. Wanaume tunachepuka kimya kimya.
Ila baba anashawishi.
Na
Baba.
wewe kabila gani?
Mimi Msukuma.
Eh. Sasa kama Msukuma mbona sasa baba una tabia za Kizazi kama Zanzibar?
Hamna. Mimi na toa uchafu tu.
Umenishika wapi? Umenigusa kwenye nini?
Wewe unakuwa nini hapo? Sema na vita vizia tobo hamna. Kauchebe bwana.
Kwa hiyo wewe unaona kawaida tu, umeona safi kabisa hapo unajua.
Yaani wewe usafi. Unajua mtu ukivaa jinsi unakuwa hujiamini kweli.
Ukifanya?
Wakati mwingine ukivaa jinsi unajiamini sana.
Kwa hiyo
Ah, mwanangu kauchebe.
ah, mwananchi. Ye bwana wewe.
Baba, vipi huo ndio usafi wenyewe au?
Eh bwana wewe, usafi wa mazingira bwana.
Baba, usafi ndio na nguo hizo faizi?
Eh?
Usafi na suti.
Ah, eh. Hapa mimi mbona nitakosa kazini hizi?
Sasa ndugu yangu, joto lote hili unapiga usafi na suti, alafu pia na panga.
Yaani hapo unaponiona sawa? Nataka niende hapo mtoni hapo madimbani kulima na bustani. Hizi miti ngoza kazini za kufanyia kazi za nyumbani nyumbani nini?
Kwa hiyo za kazini. Kweli bwana uko vizuri.
Sinataka kugombea nani udiwani?
Udiwani katika kata yenu.
Sasa diwani lazima uwe msafi.
Kata yenyewe ile eleweki.
Ah, hata kama ieleweki.
Kata yenyewe mabonde mabonde utaweza kufukia mabonde.
Ah, kwanza mimi ndiye anza. Mimi kampeni tunaanza kuzungumza tu masuala ya mpira.
Oh. Na corona hii. Sasa mpira na corona inakuwaje sasa?
Ah, nauliza tu wache kwa sababu ni
Sababu mpira na corona mpira hamna.
hivi katika kwa mtazamo wako wewe sawa. Simba na Yanga wapi mashabiki wake wapo wengi?
Yanga. Yanga.
Unaleta uchama.
Hamna chao cha chama cha ungunguta.
Toka wewe. Yaani labda wewe Nampi.
Hapo kwa chama la ungunguta. Safi? Naona unainama inama kweli.
Eh?
Unainama inama eh.
Eh, kazi hiyo. Usafi.
Kwa hiyo huku ndo naniliu. Endelea na kazi yako manake.